Tanzania kwa sasa timu ambayo imefanikiwa kucheza michezo mingi pasina kupoteza kwa mfululizo ni Azam FC, wakikamilisha michezo 8 pasina kufungwa kwenye NBC Premier League wala kutoa sare. Ni Azam FC ambao wamefanya hivyo. Ni moja ya timu ambayo ina performance nzuri kweli kweli, na kwenye nafasi ya table ya Ligi Kuu Tanzania Bara wanashika nafasi ya pili, juu yao akiwa Mwananchi, chini yao akiwa Simba Sports Club. Ni moja ya timu ambayo pia inagombania kwenye race ya kuchukua title ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nazungumza na kaimu afisa habari wa Azam FC Hasheem Ibwe kwenye kile ambacho wanakifanya kwa sasa. Lengo ni kukujuza kila kinachoendelea kwa Azam FC, mipango yao ikoje, hichi ambacho wanakipitia kwa sasa kilipangwa kwa ukubwa gani na kipi ambacho wanacho kuelekea michezo inayofuata. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama. Mwenzangu ni Albert Mringo nyuma ya kamera. Nikukumbusha tu tunapewa dhamini mnono na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, pamoja na Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Josen Traders tupo nao, Merere Sportswear, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya michezo Tanzania. Tuko na Mpenja Baba Shop pasina kwa sahau, njoo Kariakoo 2020. Huyu ni Hasheem Ibwe, tuzungumze naye mengi. Hopefully una vingi vya kufahamu kuhusu Azam FC kwa sasa. Twende. Hasheem, hongera kwa mchezo mzuri ambao mnacheza na pia pole kwa safari.
Tunashukuru tumeshinda. Kwani hujafurahi? Wewe hujafurahi Azam FC kushinda? Kama hujafurahi sawa, lakini najua wananchi wamefurahi. Wekundu wa Msimbazi wamefurahi. Sisi Azam FC tumefurahi zaidi. Lakini ligi imechangamka, watu wengi wamefurahi, kwa hiyo sio jambo la kuto kujivunia kwa sababu ni nyakati nyingi tulipita wakati mgumu. Na sasa kwa sababu nyakati za furaha zimerejea, we are all happy.
Rekodi ya michezo 8 pasina kufungwa, mmecheza consecutive hapo chini ya Kari Ongala na mwenzake Agrey Morris. Hii ina ukubwa kiasi gani kwenu Azam FC?
Hii ni kwa ajili ya timu nzima, yani ni kwa ukubwa wa vile ambavyo Azam FC inadhaniwa, na hakika timu kubwa zote duniani ziko hivyo kwamba habari ni wao kupoteza mchezo na si habari wao kupata matokeo mazuri. Lakini pale mnapo set records ni kwamba mmeseti standard zenu na kila mtu atafurahishwa na hicho ambacho mmekifanya. Kwa hiyo kwetu sisi kama timu kubwa hatujashangaa kwa tayari tuna michezo 8 kibindoni, lakini tumefurahi kuona tumeset record ambayo haijawekwa na timu nyingine. Na kama haitoshi tunafurahi kuona tuna alama 35 na ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza ligi kwa tofauti ya magoli ya kufunga kufungwa. Wenzetu wana mchezo mmoja mkononi, so kwa sababu nao pia tunacheza nao tarehe 25 mwezi huu, kitu ambacho nasikia hawataki, wanatamani tucheze labda mwezi wa pili wa tatu huko, lakini fresh sisi tutacheza.
Hawataki kwa nini?
Sijui kwa nini, lakini najua kwamba hawataki tucheze hata kesho, hawataki. Sisi wakitaka hata kesho tunachimba, lakini hawataki.
Nataka kufahamu ni kiasi gani mna matamanio ya kukaa nafasi ya kwanza na kumaintain hapo mpaka pale msimu utakapotamatika, kama hilo litawezekana.
Kwanza tushakaa nafasi ya kwanza mara mbili, mara tatu, lakini pale tulipo kwenyewe ni nafasi ya kwanza. Maana yake tofauti ya sisi na wao ni idadi ya kufunga, magoli ya kufunga na kufungwa, lakini alama tumelingana na kiuhalisia michezo ni huo mchezo tofauti, mchezo mmoja, mwanzo ilikuwa michezo miwili na ni kiporo ambacho kilivunda. Kwa hiyo tuna hamu sana ya kukaa juu kwa kama ambavyo tunatambulishwa na herufi yetu ya kwanza ya jina la timu na idadi ya alama ambazo tutakuwa tumezikusanya, na maana yake ni kwamba ikiwa hivyo tutakuwa tumecheza vizuri. Sasa kwa sababu tuna hamu ya kuendelea kufanya vizuri na tunatarajia kuendelea kufanya vizuri kama ambavyo tunafanya sasa hivi, ni swala la muda kabla sisi kwenda kwa vinara wa ligi moja kwa moja. Nia tunayo, sababu tumeshaonyesha watu kwa nini tunataka hivyo. Tunataka ubingwa wa NBC Premier League, tunataka kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia tunategemea kwenda kombe la Mapinduzi, nalo pia tunalitaka ambalo ni kombe letu. Yani lile linajulikana ID yake ni Azam Kombe. Kwa hiyo tutalichukua lile. Haya mawili ya huku ambayo watu tulishawaacha wakayazoea zoea hapa misimu miwili mitatu, ni dhahiri kwamba tunayataka. Kwa hiyo ili kuyakamilisha hayo ni kuweka nia na uwape watu sababu. Sababu ni kwamba sisi tuna deserve, nia ni haya makombe mawili, bado kuwaonyesha watu kwamba tunaenda vipi kwenye hiyo njia, ndo hiki ambacho wanakiona hivi karibuni. Kwa hiyo tunayo nia, tunayo sababu na tunatamani kuwa vinara wa ligi kwa uhalisia zaidi, tofauti na nadharia ambayo iko sasa hivi, tukiwa tumelingana nao pointi na tumepishana mchezo.
Mmetoka kucheza mchezo dhidi ya Polisi pale Moshi, mmefanikiwa kuchukua alama 3. Nataka kufahamu mipango kuelekea mchezo inayofuata. Ukitoa mchezo wa Polisi, nini ambacho kwa Azam FC kinafuata hapa, mipango ikoje?
Kwanza unakuja mchezo wa kombe la shirikisho wa Azam Sports dhidi ya Malimao tarehe 9. Alafu tunasafiri kwenda kanda ya Ziwa, tuna michezo miwili migumu, Kagera Sugar Na tuna Geita Gold, alafu tutarejea Dar es Salaam kuja kucheza dhidi ya Young Africans tarehe 25 siku ya Christmas. Hizi ni mechi tatu ambazo zimekaa tricky sana na ni mechi mbili kuelekea kukamilisha lengo letu kwanza la raundi ya kwanza la kushinda mechi 10 mfululizo. Lakini tunayo, kama ambavyo nimekuambia, tuna nia, tuna hamu ya kupata ushindi kwenye hizi mechi. Kwa hiyo timu yetu inaendelea na kujiandaa vizuri kwa tahadhari zote, kwa heshima zote, kwa adabu zote, kwa sababu Kagera wamebadilisha kocha hivi karibuni na wana rekodi nzuri sana. Geita wanacheza vizuri sana na wana wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo sio timu ambazo unaweza kwenda kwa hesabu tu za tukiwaki. Ni hesabu ambazo unakwenda unasema tumedhamiria, tunataka. Kwa hiyo tunawachukua kama wapinzani wakubwa, tunawachukua kama wapinzani ambao ni wapinzani kweli, lakini hatuwaahidi mchezo rahisi hata kidogo. Tutakwenda kupambana nao vile ambavyo inatakiwa kiungwana. Tutachukua alama tatu za mechi hizo. Alafu baada ya hapo tutakuja kula Christmas na mtu hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Moja ya mentality ya mtu ambaye ana dalili ya kuwa bingwa ni kupata matokeo kwenye mechi ambazo amecheza vibaya. Kwa michezo hii 8, kuna michezo kadhaa hapo Azam FC haikucheza vizuri, lakini imepata matokeo na kuchukua alama tatu. Ni dhahiri shahiri tayari mentality ya nyinyi kuwa mabingwa imewakaa kichwani.
Football inataka upate matokeo mazuri kwanza. Swala la kucheza vizuri huko kuna street freestylers wanapiga danadana, wanachezea mpira, wanaofanya wanavyotaka, lakini ukiwaweka uwanjani haiwezekani. Kwa hiyo kwetu sisi Azam FC, wakati huu timu yetu inaendelea kujijenga kwa sababu wachezaji wetu wengi ni wapya. Tunaendelea kujitafuta, kutengeneza ID yetu ya football, na ndio maana mifumo yetu inabadilika mchezo kwa mchezo, lakini tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwanza haya matokeo mazuri ambayo tunayapata, alafu swala la kucheza vizuri tuachie kwanza wacheza ngoma, tuachie ma freestyler mtaani, baadaye huko tutakuja kujipata, ndio watu wataingia kwenye mfumo, tutawapasua nyingi, kwa sababu hata hivi ambavyo tunajitafuta watu wakijaa tunawapiga nyingi, ni kawaida. So matokeo yetu kwanza yanamata, na ndio maana tuko pale. Wanaocheza vizuri unaweza kuona kuanzia huko kuweza kushuka chini.
Sawa, mentality ya ubingwa imewakaa kichwani.
Sisi ni mabingwa NBC Premier League msimu huu.
Mara ya tatu hii unaniambia hiyo.
Sisi ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na sisi ni mabingwa wa kombe la Mapinduzi.
Sawa sawa. Kwa anachokifanya mwalimu Kari Ongala bado hamjamfikiria?
Hilo ni swala ambalo limekaa kwa management. Wao wanaendelea na upembuzi wao kujaribu kutafuta nani anaweza akawa kocha wetu mkuu, lakini so far mimi binafsi, mmiliki wa timu na watu wengine wote wanafurahishwa na kinachofanywa na Kaliongala na benchi zima la ufundi na kile ambacho kinatoka kama end product kwa timu kwa ujumla, kila mtu amefurahishwa nacho. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato wetu taratibu sana, tuna haraka, tunataka tupate mtu sahihi kwa wakati sahihi. Watu wataenjoy tu, waendelee kuenjoy kwanza. Sasa hivi mtori nyama ziko chini.
Sawa. Majuzi nimezungumza na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, akaniambia moja ya timu ambazo anaziogopa NBC Premier League kwa sasa ni Azam FC kutokana na matukio ambayo yeye anasema ni ya sintofahamu. Mfano tukio la kucheza mechi dakika 100 na huku nyongeza zilikuwa 4. Mnamtisha sana Ali.
Rudi kwenye kauli yangu ya kwanza, nilikwambia kuna timu hazitaki kucheza na sisi. Kuna timu tunajua na zinaogopa kwamba hazitaki kucheza na sisi. Sisi tupo muda wote, hata akitaka usiku wa manane, hata ipigwe saa 8 usiku, sisi tutacheza nao. Hiki ni kama kifo. Yaani Azam FC iliko ni kama kifo, haikwepeki. Utazaliwa, utaishi, utakufa tu. Ndo sisi. Tukwepe kwepe we, lakini kuna muda utaingia kwenye vice.
Kabana.
Kwa hiyo waambie waendelee tu kupashapasha kwa sababu bado mechi hizi afu wao.
Sawa. Kwa hiyo kupoteza mchezo mmoja ligi kuu Tanzania bara haikutishi wewe?
No. Na after all records ziko kwa ajili ya kuvunjwa. Tunaheshimu, hatubezi hata kidogo ambacho kimefanyika na wao mpaka sasa. Wana challenge vizuri. Yaani wao wanatu challenge sisi vizuri na sisi tunafurahi kuwa challenge tena wao. Na timu nyingine za ligi kuu ambazo kama ambavyo umeona mechi zetu sisi nyingi hazijawa rahisi. Mganga anafanikiwa kutoa jini lakini akimaliza anakuwa hoi. Tumecheza hizo mechi lakini tumepata comfortable win kwenye mechi nyingi dhidi ya Mtibwa, Namungo, Ihefu, Ruvu, Ihefu ambao au sio? Ihefu ambao Kwa hiyo sisi tumepata matokeo mazuri na wao. Na ndio maana hata mechi ilivyoisha nikasema si mliona wepesi.
Ndio.
Shindeni sasa, rudieni hiyo mechi. Ihefu nao walilike pale wakanijibu wakasema waambiwe waje hata sasa hivi. Sasa sijui walikuwa wanamaanisha nini. Lakini challenge ni kubwa kwenye ligi, tuna enjoy challenge, tuna enjoy accomplishment ambayo imefanyika na wapinzani wanaoongoza wa timu za kati mid table na wale wa chini bottom table.
Kila mtu anafurahishwa na namna ambavyo timu yetu inacheza na ligi yenyewe inavyoenda kwa ujumla. Sisi tunafurahi zaidi Azam kuona mwizi tunakimbiza taratibu kimya, yani hata usikii miguu yetu inapotua chini, ni pap pap, yuko wapi huyo? Huyo hapa, pap pap pap, huyu, yani taratibu.
Mmevaa sponge.
Yani kama tuko mas ni tap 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 tap. Mwizi atafika hatua anaweka chini, sisi tunakota simu yetu tunamtafuta, yani bado tunakimbizana naye na ana chetu.
Sawa, duru la kwanza limetamatika, michezo 15 mmecheza. Nataka kufahamu kwa ambacho mmekifanya kwenye duru hili la kwanza, mlikipanga kukifanya na kimetimia kwa asilimia ngapi, na mmekuwa na duru la kwanza la aina gani?
Duru la kwanza kwa ligi ya NBC Premier League, naomba nikiri kwamba sio ligi nyepesi hata kidogo, ni ligi ngumu. Nilianza ligi kama commentator na niliona ugumu wake. Baada ya muda nikaingia kuwa kaimu afisa habari wa Azam FC, nimeona balaa lake ukiwa juu pale una hamu timu yako ipate ushindi, nimeona. Lakini kikubwa zaidi nafikiri kwetu sisi kama Azam FC, idadi ya michezo ambayo tumeshinda, tumepoteza mechi mbili, tumetoka sare mechi mbili pia. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Ni miongoni mwa vitu ambavyo timu kubwa kwanza inafanya. Yaani ukifanikiwa ukipoteza tu mechi mbili kwenye mechi 15, maana yake timu yako ina uimara. Sisi tumeshinda mechi 11. Tumetoka sare mechi mbili, tumefungwa mechi mbili. Kwa hiyo obvious, timu kubwa zinafanya hivyo na kwetu sisi ni mafanikio makubwa. Kile ambacho tulikuwa tumekifanya tunajaribu kuki-inject sasa kwenye raundi ya pili ili tuanze pale ambako tumeishia. Kwa sababu main phase ilikuwa na mechi 10 tushinde. Second phase ni tushinde mechi 15 za raundi ya pili. Kwa hiyo tunavyoanza Kagera, Geita,
Mechi 15 zote za raundi ya pili.
zote tushinde hizo mechi zote, tusipoteze mchezo hapo. Ikiwa tumepoteza mchezo angalau sare. Angalau iwe sare. Ndio phase 2 ambacho tumekidhamiria, kwa sababu kama tumeweza kushinda mechi 11 raundi ya kwanza, hizi 15 za raundi ya pili inashindikana vipi? Na tumeseal draw mbili, maana yake hatujapoteza mechi 13 kwenye mechi 15.
Sawa.
Kwa nini
Usisahau raundi ya pili ndio raundi ambayo kuna ambao wanapambana kujikwamua wasishuke daraja, na kuna ambao pia wanapambana kujikwamua kae nafasi za juu, na kuna pia ambao nyie mnatafuta ubingwa. Itakuwa ni raundi ngumu kweli kweli. Kushinda michezo 15, is it possible na simple like that kama ambavyo wanachagiza Sheikh?
tumewahi kufanya, sio kitu kipya. Tumewahi kufanya, na hao ambao watakuwa wanapambana kujinasua wasishuke daraja na ambao watakuwa mid table watakutana na sisi ambao tayari tunataka ubingwa. Kwa hiyo tudinu tudani.
Sawa sawa. Nataka kufahamu ukiacha kile ambacho mmekifanya kwenye duru hili la kwanza, kipi ambacho mnakiopti hasa kama Azam FC? Umeniambia malengo ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Ikitokea hilo likatimia kwa utimilifu wake, kuna mipango yote ya kuendelea zaidi, nikimaanisha kwenye level za kimataifa huko?
Usajili wetu wa dirisha dogo Januari ni wa kishindo sana. Alafu tunafurahishwa na kile ambacho kinaendelea Chamazi. Wachezaji wengi ambao wamekuja, machaguo mapya, wamefanya kazi nzuri sana na wanaendelea kufanya kazi nzuri. Lakini kishindo cha Januari ni kizito. Usiniulize kwa nini. Tajiri amenuna. Kwa hiyo yani
Huwezi kuelezea?
sisi wavuvi wa pweza tukutane mwambani.
Ndio. Okay.
Tutakutana nao mwambani. Sisi kwa sababu ni wavuvi wa pweza tutakutana nao huko.
Taarifa za Feisal zinazidi kushika kasi sana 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 sana. Kuna ukweli humu?
Feitoto ni mchezaji mzuri. Narudia tena, ni mchezaji mzuri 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 sana. Kila timu inatamani kuwa naye. Azam FC inatamani zaidi. Lakini kwa sasa kwa sababu ni mchezaji wa Young Africans, tuachie wao Young Africans. Ila kishindo cha Azam FC cha Januari kizito.
Wangapi wa kimataifa wataingia?
I'm not sure.
Wa ndani kama watatu hivi, na ambao tunawapunguza?
I'm not sure. Ni kizito.
Sawa. Hasheem, nikushukuru kwa wakati wako, nikutakie pia kila lenye kheri kwenye michezo ambayo inaendelea.
Yes, nashukuru sana. Na hii ni kwa mashabiki wetu wa Azam FC. Tunawapenda, wanatupa moyo sana. Wamejitoa, wengine tumesafiri nao kwenda Moshi. Kikubwa zaidi nawaambia Azam FC ndo tumeanza, unyonge uliisha jana. Nilikuwepo hapa.
Asante.
Uliomsikia hapo ni Hasheem Ibwe under 17, kaimu afisa habari wa Azam FC, namna ambavyo amejinasibu kwenye kile ambacho amekitengeneza kwa sasa, michezo 8 pasina kufungwa consecutive. Azam FC wamefanya hivyo. Ni moja ya timu ambayo imekuwa na performance nzuri sana kwa NBC Premier League msimu huu tangia umeanza mpaka tumefikia hivi duru la mwisho na kulitamatisha kwa michezo yao 15 kuweka kibindoni. Umemsikia Hasheem Ibwe hapa namna ambavyo anajinasibu na kujitapa kwenye kile ambacho anakifanya kwa sasa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.